Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kilichojiri, kuhusiana na kiwango kizuri ambacho kimeweza kuonyeshwa na kocha wa klabu ya soka ya Simba Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, ambapo kocha huyu amekuwa ni tishio kweli kweli kunako ligi kuu ya NBC, kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup. Mpaka sasa kocha huyu ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba katika mechi kadhaa, hususan katika ligi kuu ya NBC hajapoteza mechi hata moja, na kocha huyu ameweza kuiongoza Simba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kocha huyu alikuwa na vilabu tishio kama Horoya, Vipers pamoja na Raja Club Athletic. Lakini licha ya yote, kocha huyu aliweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, akimaliza nafasi ya pili katika kundi C, kundi ambalo lilikuwa linaunda vigogo kama tulivyokuambia hapo awali, Vipers, Raja Club Athletic na Horoya kutokea Guinea. Kwa hiyo uwezo wa kocha huyu kutinga hatua ya robo fainali umeweza kuwashutua baadhi ya mangwiji wa soka barani Afrika wanaomiliki vilabu vikubwa barani Afrika. Unavyoambiwa huko nchini Misri, kocha huyu ameweza kuwa gumzo kwa sasa. Kuna moja ya klabu ambayo ina malengo ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa wanaisaka saini ya kocha huyu Robertinho Oliveira, na tayari wamempigia simu kuona ni namna gani ambavyo wataipata huduma ya kocha huyu kwa sasa, ambapo ikumbukwe malengo ya kocha huyu ameweza kuyaelekeza katika ligi kuu ya NBC. Hii ni mara baada ya kutolewa hatua ya robo fainali dhidi ya bingwa mtetezi Wydad Casablanca, lakini Simba wameweza kutolewa huku wakiwa wameonyesha soka kabambe, yani walishinda mechi ya kwanza katika dimba la Mkapa na kwenda kutoa sare ya goli 1-1 kule ugenini nchini Morocco. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndiyo iliyoamua hatima ya Simba kutoka hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Linapokuja swala la mikwaju ya penati, basi hapo ni wachezaji wenyewe ndio watakaomiwa, lakini watakao laumiwa na si kocha, kwa sababu tayari kocha ameifanya kazi yake na kuifanya Simba kuweza kuwa bora. Sasa story imekaa hivi, unavyoambiwa Waarabu wanamsaka Robertinho. Simba imeacha gumzo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ni ubora wao uwanjani, na sasa kama kuna mtu anayesakwa ni kocha wao raia wa Brazili Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Mezani kwa Robertinho kuna ofa mbili kubwa ambazo inategemea na akili kubwa ya mabosi wa Simba na uamuzi wa kocha huyo raia wa Brazili. Tuanze na Misri. Klabu ya Al Ittihad inayoshiriki ligi kuu nchini humo imempigia simu kocha huyo Robertinho ikitaka huduma yake baada ya kuona hesabu zao za kuingia ndani ya klabu tatu za juu kuwa na mashaka. Al Ittihad sasa inafundishwa na kocha wa zamani wa Simba Zoran Maki, ambaye kabla ya kutua huko alitokea hapa nchini, wakiona bado hawajakubali mwenendo wa kocha huyo raia wa Serbia. Katika mechi zao tano za mwisho, Al Ittihad imeshinda mechi moja na kupoteza mechi tatu, huku wakitoa sare mechi moja, hatua ambayo imewatishia mabosi wa klabu hiyo wakianza mchakato wa siri kuanza kuongea na kocha huyu Roberto Oliveira. Al Ittihad si mara ya kwanza kumchukua kocha wa Simba. Zoran Maki ndiye aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili lililopita, lakini Simba ilimkosa kocha huyu ni mara baada ya Al Ittihad kumwekea ofa kubwa Zoran Maki. Kwa hiyo Zoran Maki akaamua kuachana na klabu ya soka ya Simba na kwenda kujiunga na Al Ittihad, na Simba wakaanza mchakato, ndipo alipomappoint Juma Mgunda na baadaye wa Simba wakamchagua Robertinho Oliveira. Kwa hiyo Al Ittihad kwa sasa wameatupia tena macho yao kwa kocha Robertinho Oliveira kwa hiki ambacho wanakifanya wameweza kuvutiwa nacho. Kwa hiyo wanaamini wakimpata kocha huyu basi watakuwa bora na wataweza kutinga hatua ya ligi kubwa hizi barani Afrika, kwa sababu ukiwa Misri ukimaliza katika nafasi ya tatu, ya nne, ya pili na ya kwanza, basi unakwenda hatua ya michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo Al Ittihad wamepiga hesabu hizo, lakini kwa mujibu wa kocha Zoran Maki akizungumza na waandishi wa habari, kwa upande wake ameweza kusema hivi: licha ya kukiri ofa kuwa nyingi kwake, amesema kwa sasa anataka kuitumikia Simba kuhakikisha anatengeneza timu tishio barani Afrika. Hayo ndiyo maneno ambayo kocha ameweza kuyaahidi kwamba kwa sasa anataka kuitumikia timu, lakini ndio hivyo, lolote linaweza kutokea. Kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na timu kubwa kumhitaji kocha huyu Roberto. Wewe umezipokea vipi na nini unacho cha kuwashauri viongozi wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.